Tanzania miaka 50 ijayo, ningependa serikali kuweka umri maalumu wa ndoa. Yaani kila Mtanzania atakapofikia umri fulani iwe ni lazima yeye kuwa ndani ya ndoa, kwa sababu imeonekana kwamba watu wasio na ndoa ni waharibifu mitaani. Kwa hiyo ili jamii istirike, jamii ipate heshima na itengeneze kizazi kilicho kizuri, ni lazima kuwepo umri maalum wa kuingia ndani ya ndoa, kwa sababu kutofanya hivyo ndiko kunakochochea vitendo vya kihalifu kama ulawiti, ubakaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maoni yangu, miaka 50 ijayo Mtanzania atakapofikisha umri aidha utakaowekwa maalumu awe ndani ya ndoa, iwe ni lazima.
Matamanio yangu ni kuendeleza urithi wetu wa utamaduni, mila na desturi zetu, na ili lazima tukubaliane dhidi ya mapambano dhidi ya utandawazi. Binafsi nauita ni utandawazini, kwa sababu shabaha na malengo ya utandawazi ni kuifanya dunia kama kijiji, lakini sasa sisi mapokeo yetu tumeifanya dunia kuwa sare, yaani kinachofanyika Marekani tukifanya na sisi. Shabaha yake ni kwamba ituwezeshe utandawazi, sisi tulioko Tanzania tuweze kufanya mawasiliano na mtu aliyeko nje, lakini sio kila kitu anachokifanya yeye tufanye hivyo. Tafsiri yake, na ndiyo maana leo tutaona jamii zetu zimeepuka, zimeingia katika mmomonyoko wa maadili kwa sababu ya matokeo ya mapokeo mabaya ya utandawazi ambao leo tunaupokea. Utandawazi lengo lake ni zuri, ni dunia kuifanya kama kijiji, lakini sio kuifanya kuwa sare.
Mimi ningetamani tuwe na vituo vya polisi vichache sana, na watu wanaweza kanishangaa, lakini ukweli ningetamani tuwe na vituo vya polisi vichache. Tutumie nguvu kubwa, wadau wote tuwekeze kwenye kuielimisha jamii kuto kuvunja sheria, na haya kwa wenzetu yamewezekana. Tuielimishe jamii ijue kwamba swala la kumlinda mtoto sio swala la polisi, ni la kwetu. Lakini sambamba na hilo, tuangalie umuhimu wa kupunguza uwezekano sasa wa kuzaa jamani. Ndiyo. Na nalisemea hapa hapa kwenye mkoa ambao ndio unaongoza kwenye swala la uzazi. 6.7% kwa nchi nzima, sisi ndio tunaongoza. Kwa sababu hata mataifa yaliyoendelea yale tunayosema kwamba watu wakiwa wengi ndio kwamba hao ndio wanakuwa ndio mtaji wa nchi, lakini kiuhalisia zipo changamoto kubwa za kuwa na idadi kubwa ya watu.
Kama Mtanzania hatakuwa uchumi wa kati, tukubaliane kwamba itakuwa ni ngumu kumleta Mtanzania kwenye nishati safi. Mfano, tuko kwenye hiyo sera sasa hivi inaendelea, na uwe na uhakika wakati hiyo sera inaendelea, kuna watu bado wanapikia kuni. Na kwa sababu mimi ni kiongozi wa dini, kuna wakati unaenda kwa mshirika wako unaona kabisa kwamba hili si ni jiko la kuni hili, na unawaza sasa ni kwa nini unakuta huyu Mtanzania ana kipato cha chini, lakini kuna wakati mwingine rais wetu Mama Samia amepambana, kuna wengine wamepewa gesi za bure, lakini uwe na uhakika itakapoisha gesi hii, huyu Mtanzania hataweza kwenda kujaza kwa sababu gesi iko bei ghali, anajazaje? Lakini wengine wako vijijini ambapo kutoka kwenda kuijaza kijiji alichoko ni umbali mrefu wa kwenda kupata mtungi mwingine mwenye gesi. Kwa hiyo tukiwa na uchumi wa kati, tuna uhakika kwamba tunaweza kutumia nishati safi wa Tanzania wote.
Maeneo makuu yanayopaswa kuzingatiwa katika maandalizi ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050 ni kama yafuatayo. Mosi ni ujenzi wa uchumi imara, stahimilivu, wenye ushindani na unaoweza kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa wananchi na taifa lote kwa ujumla. Pili, haja ya kujiimarisha na kuwekeza katika maendeleo ya binadamu kama sehemu muhimu ya maendeleo ya taifa letu. Lakini tatu, haja ya kuzingatia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi katika mipango yote ya maendeleo na ujenzi wa uchumi imara kwa ujumla wake. Nne, umuhimu wa utawala bora, kujenga misingi ya amani, umoja, usalama na utulivu